Haya yamesemwa na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwakaza Mukandala wakati wa kumbukumbu ya kuwaenzi wataalamu wa masuala ya lugha ya Kiswahili waliofariki dunia, huku akisema ni vyema wataalamu hao wakaenziwa kwa kuyatunza na kuyatumia machapisho yaliyokwisha andika kwa maendeleo ya Kiswahili.
Kama unavyojua machapisho mengine huwa yanazeeka, yanapotea. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na new editions ambazo kwamba yataendelea kupatikana, kama ilivyo kwa mfano kwa Shaaban Robert, maana bado machapisho yake tunayatumia. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyatumia machapisho yao.
Na machapisho ya kutosha, vitabu, makala, hata ikiwezekana basi uwe na huduma kwa jamii ambazo zitakusaidia kuendelea kukumbukwa.
Na baadhi ya washiriki kutoka idara mbalimbali zinazoshughulika na lugha ya Kiswahili, akiwemo mkurugenzi msaidizi wa lugha kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bi Hajat Kitogo, amesema majarida ya kitaaluma ni muhimu, hivyo watu wajijengee utamaduni wa kuyasoma.
Wameweza kuchangia lugha za kijamii za Sudani, lugha za kijamii za Zimbabwe na za kwetu za Kiafrika katika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili, na walishafika nchi nyingine kama mpaka Marekani kule kwa Marekani weusi walishafundisha Kiswahili kama lugha wana diaspora wa Afrika. Lugha ni Kiswahili, walipeleka na kuisambaza na kuieneza na kuirithisha pia.
Kwa hivyo wito wangu ni kwamba watu waendelee kuandika. Waendelee kuandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwa namna hiyo wataeneza Kiswahili sio Tanzania tu au Afrika, hata nje ya Afrika ambako vitabu hivyo vitaendelea kutumika.
Miongoni mwa watu wanaokumbukwa kwa mchango wao katika taaluma ya Kiswahili ni Profesa Yeredi Kihole, Profesa Elieleza Chiduo, Mwalimu Godian Kitiro na Mwalimu Edwin Semzaba, wote wakiwa ni watunzi wa vitabu na majarida mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Kutoka jijini Dar es Salaam, Richard Steven, ITV.